Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch from 254 nchini Kenya, ni kwamba ameweza kufunguka the way ambavyo anampenda sana mwanaye na ameweza kuweka ujumbe. Unajua kama mama inabidi uparticipate kwa mwanao kwa asilimia zote, no matter what, na pia haijalishi umepitia vikwazo vya aina fulani au nani amekukwaza, lakini inabidi upambane kwa ajili ya mwanao. Sasa Tanasha Donna pamoja na Naseeb Junior, hapa tunazungumzia mama pamoja na mtoto, kama masaa kama lisali moja hivi au mawili, aliweza kuweka ujumbe huu katika upande wa Insta story, nikimuona pale NJ akiwa anacheza katika mikono ya Tanasha Donna Oketch, na akaandika mambo fulani hapa akisema kwamba I will do anything for you my son. Akaweka makopa kopa pale na kumtagi Naseeb Junior kwamba atafanya chochote kwa mwanae wa kiume, nazungumzia Naseeb Junior. Sasa ni ujumbe mzuri sana kutoka kwa Tanasha kuelekea kwa Naseeb Junior, na ukizingatia hasa hasa kwa kipindi hichi ambacho Tanasha anapambania kwa ajili ya kuweza kupata deals, kupata connection, kupata collabos, nazungumzia international collabos, kwa mfano kufanya kazi na wasanii kutokea nchini Nigeria, na kidogo ameweza kujitahidi. Na kwa ujumbe huu maana yake anajaribu kuwaambia mashabiki zake, lakini pia ambao wanamfuatilia, na kusema kwamba atafanya lolote lile kwa mwanae Naseeb Junior. Kwa nini anasema hivi? Ni kwamba ameona kwamba no support, na pia hakuna mtu yoyote ambaye anamsaidia kwa lolote lile kwa ajili ya mwanae. Na ukiangalia mafanikio ambayo anayapata Tanasha Donna Oketch hayahusiani na mtu yoyote. Ameweza kukanusha na kusema kwamba yeye atafanya lolote, maana yake atafanya kazi yoyote ile. Ukizungumzia yeye mwenyewe sasa hivi ameingia katika industry ya filamu, nazungumzia acting, au sio? Lakini pia tunajua yeye pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kikweli anajitambua kwamba inabidi apambane kwa ajili ya kuweza kumtunza mwanae. Na hii inaweza kusema kwamba ni ujumbe kwa familia ya Diamond, na hii inamaanisha kabisa kwamba hawezi kushuka, bali siku zote atazidi kupanda na kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanae. Na ukiangalia zaidi ni kwamba Tanasha ameamua sasa kumficha mwanae katika mitandao ya kijamii, na hauwezi kujua chochote ambacho kinaendelea kati yeye pamoja na mwanae, kwa sababu kwa mfano celebrity wamekuwa na kawaida ya kuwaweka katika mitandao ya kijamii, huko Instagram wamefungulia account, tunaona wanapata followers wengi, lakini pia hii yote kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia mtoto pia kutambulika, yani anakuwa ni public figure, na pia na yeye pia anakuwa ni maarufu kama alivyo mzazi wake, kama ni maarufu. Kwa hiyo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ametangaza sasa kwamba atafanya chochote, na hii inaashiria kabisa kwamba hategemei lolote lile kutoka kwa Diamond, bali yeye anatumia nguvu zake na akili yake kwa ajili ya kufanikisha jambo lolote linalomhusu mwanae. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika interview kibao ambazo amekuwa akizifanya na amekuwa akisema kwamba Diamond amekuwa akimsaidia 1 2 3, lakini kwa sasa hivi ameweza kuweka hadharani kwamba alichokuwa akizungumza kuhusiana na Diamond kwamba anamsaidia mwanae au labda anamtunza mwanae sio kweli, bali yeye mwenyewe ndiye anayehaso kwa ajili ya kuweza kufanikisha mawili matatu kuhusiana na mwanae. Lakini pia kingine ni kwamba tunaona familia ya Simba imeonekana kumweka kando kidogo na kuonyesha kabisa kwamba hawajali chochote, ya yeye afanye chochote anachotaka kukifanya, lakini wenyewe hawajali. Kwa ndio maana tunaona sasa hivi ameweza kupata platform kule Marekani, Tumeweza kuona ameweza kuwekwa katika bango pale la Spotify pale Times Square nchini Marekani, New York. Hii ikiashiria kabisa kwamba anatangaza mziki wake, kwamba anauza mziki wake worldwide, na hii itamsaidia kabisa kwanza kuweza kupata connection, na kwa sababu wakishakugundua Marekani maanake ni dunia nzima, kwa sababu macho yote ni kule nchini Marekani, na wanaofuatilia mziki mzuri wanaamini kabisa kwamba Marekani ndio mziki mzuri unapopatikana, na hata wasanii wakubwa wanapatikana kule nchini Marekani. Kwa hiyo ni moja ya improvement ambazo amezifanya Tanasha Donna Oketch, ni moja ya mafanikio ambayo ameyapata Tanasha Donna Oketch. Hatujajua kama amelipia au la, lakini inavyoonekana ni kwamba ni mafanikio kwa sababu Complicationship ni wimbo ambao aliuimba miezi kadhaa iliyopita, na tunaona wimbo huo umeweza kufanya vizuri, japo sio kwa spidi ile kama ya wimbo wa mwanzo, lakini kwa aina yake ya muziki inaonekana kupendwa sana hadi mbele inaonekana kabisa kwamba kuvutiwa nao, kwa sababu unaweza ukawa na pesa nyingi ukitaka kulipia nyimbo yako, lakini ukiangalia ni kwamba sio rahisi kama unavyofikiria kwamba unaweza tu kalipia na nyimbo akaiweka pale. Kwanza unaichunguza na kuiangalia, je, ni kweli imeweza kutimiza vigezo. Kwa hiyo pesa atakayoipata pale baada ya kuweza kutangaza nyimbo yake ya Complicationship ndio itakayomsaidia yeye kuweza kumtunza NJ. Na ukizingatia NJ anakuwa na pia kuna umri wa kuelekea shuleni, kuna fees, kuna school fees, lakini pia kuna food, kuna shelter, clothes. Ni mahitaji ya muhimu ambayo anahitaji kuyapata Naseeb Junior ili aweze kukua katika mazingira mazuri na asije akapitia shida alizopitia wazazi wake. Kwa hiyo ndio maana tunaona haya ni maneno mazito sana ambayo amemwandikia mwanae kwamba I will do anything for you my son. Ni maneno mazito, usiyachukulie kawaida, kwa sababu anafanya hivi kwa mapenzi, kwa sababu anaona kitu ambacho ameweza kukipata kutoka kwa Simba ni mtoto huyu ambaye pia anaweza kumpa furaha pale ambapo atakuwa labda katika huzuni au katika moment ambazo zitakuwa zinampa mawazo. Lakini kingine ni kwamba ukiangalia kwa ukaribu ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye sasa hivi ameamua kusahau yaliyopita na kuamua sasa kuweza kustiki na mwanae na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba hakaribishi matatizo au migogoro katika familia yake, kwa sababu ameamua kumove in silent na anataka ku grow in silent. Ni kwamba anataka kukua katika ukimya na anataka kuendelea kuwa mkubwa katika hali ya ukimya, kwa sababu anajua kabisa kwamba hakuna mtu atakayeweza kumsupport. Lakini mimi naweza kusema kwamba huu ni ujumbe mzuri sana kwa mashabiki zake, kwa ambao wanafuatilia vizuri maneno ambayo anakuwa akiongea Tanasha kupitia Insta story, kwamba katika hii dunia unaona mtu mwingine anapitia matatizo, labda shida mbalimbali, lakini kumbuka kwamba wewe ndiye unaweza kujiokoa kupitia matatizo yako wewe. Na tumuone Tanasha kama icon hata kwa wadada wengine ambao wanapitia matatizo kama ya kwake. Kwa hiyo yeye inaweza kuwa moja ya inspiration kwa wasichana wengi sana ambao wanatamani kuwa kama yeye, kwa sababu kutokukata tamaa ndio kuna kufanya uweze kufanikiwa, lakini kukata tamaa kuna kufanya uzidi kubaki hapo hapo, na pia mafanikio utayaona kama kituo cha polisi. Utasikia tu wenzako wanaendesha ndege, magari, hivyo. Kila mtu duniani ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa, lakini tunaangalia kwamba je, ni kitu gani ambacho utafanya ili dunia iweze kukufahamu. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mtu wa kawaida tu kama mtu mwingine, na alikuwa anafanya kazi ya utangazaji, lakini akaona kazi ya utangazaji haina pesa, kwa akaamua kuingia kwenye muziki. Kwa hiyo anajiamini, lakini pia anaamini siku moja anaweza pia akafika mbali kule ambako anataka kufika. Na katika mafanikio yake yupo mwanae Naseeb Junior. Kwa hiyo ni kitu ambacho anaamini kabisa atafanikiwa. Kwa hiyo hata wewe unayesikiliza update hii, believe one day you'll be success. Lakini ili uweze kuwa na mafanikio inabidi uwe mpole, lakini pia ujitume pasipo kusikiliza maneno ya watu kama ilivyo kwa Tanasha Donna Oketch. Tukutane katika next update. Hakikisha na subscribe, share, like na comment.